Mali yenye thamani isiyojulikana iliteketea katika eneo la jua kali katikati mwa mji wa Kisii. Wafanyabiashara walioathirika wanalaumu serikali ya kaunti kuhusu jinsi walivyokabiliana na moto huo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno ametuma taarifa ifuatayo.
Ndiyo hali iliyokumba mamia ya wafanyabiashara mjini Kisii. Moto ambao mpaka sasa chanzo chake hakijajulikana ukiwasababishia wafanyabiashara hasara kubwa. Juhudi zao za kujaribu kuokoa mali kwa takriban saa 2 zikikosa mafanikio. Zipora Kwamboka ni mmoja wa wamiliki wa biashara hapa. Mama huyu asijue pa kuanza wala kumalizia, akitazama tu kile ambacho alitegemea kama biashara iliyositiri familia yake inateketea.
Kila wakati huwa tunatolewa ushuru, hata mvua ikinyesha wanatoa ushuru, wanaenda, sisi tunavumilia. Lakini hiyo ushuru wakikusanya, sisi tunakubali kwa sababu tunatetewa, kama vitu yetu ikiungua watazimiza. Lakini saa hii hatujaona mtu wa kuja kuzimiza.
Walioshuhudia tukio hilo wakikemea kujikokota kwa idara ya kupambana na majanga Kisii.
Mama, wazee, hii business yenye imewekwa hapa ni kuchukua loan, si ati ni pesa yenye tuko nayo. Hapa ndo tunatoa pesa ya kusomesha watoto, kulisha watoto nayo. Tunaomba sana serikali tusaidie.
Tulikuwa hiyo moto ikianza, mimi nilikuwa hapa stage, niliangalia vile ilianza, ilikuwa moto kidogo. Mimi ndio wa kwanza kukimbia kwa kaunti, kwa hiyo nini ya fire. Nikawaita wakatoka na hiyo gari ndogo. Kutoka nikapita nyuma yao. Hawakukuja kwa hii moto. Wao walienda daraja moja. Sasa tunaomba serikali yetu itusaidie.
Kwa mujibu wa idara ya usalama Kisii, gari la kaunti la Kisii lilivamiwa na kusababisha maafisa wa polisi kurudi kabla ya kuita maafisa wa kukabili majanga kutoka kaunti jirani ya Nyamira.
Na kama polisi kawaida kuweza kwenda pale kuzuia watu uporaji wa mali, na hata timu yetu ya kwanza ilipojaribu kwenda huko wakafukuzwa, magari kupigwa mawe, ila hali sisi ni kwenda pale kuzuia uporaji wa mali.
Taarifa iliyotolewa na idara ya kukabili majanga Kisii inasema kwamba gari hilo halikufika kwa wakati kutokana na shughuli ya uokoaji ambayo ilikuwa inaendelea kwingineko.
Sasa ile kitu inaitwa fire compliance imesongeshwa kutoka 2000 up to 3000 per individual wakati tunaenda kukata ile kitu inaitwa license, na tunashindwa hii fire compliance ambayo tunalipa ni ya kazi gani? Imesaidia wapi hawa wanabiashara ambao wameweza kupoteza mali yao? How will they be compensated? Hilo jambo limeweza kutukera mno.
Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.